Ni wasaha mwingine tena ambao tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana updates na kuzungumza machache kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Na leo kuna habari kubwa sana ambazo ni muhimu sana uzipate ukiwa kama shabiki wa soka na shabiki wa Manchester United. Na jambo la kwanza kabisa ni kuhusu jinsi ambavyo tunaweza kuzungumza kuhusu kikosi kizima cha Manchester United kwa sasa, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba hakuna mchezaji aliye salama. Yeyote anaweza kuondoka. Lakini jambo la pili ambalo tunazungumza katika sehemu hii ni kuhusu mipango ya Ruben Amorim, na hivi karibuni ndani ya saa chache zijazo huenda tukapata kujua usajili wa kwanza ambao utakamilika chini ya Ruben Amorim. Ni nani huyu na anacheza nafasi gani uwanjani? Utapata majibu muda mfupi ujao. Lakini jambo lingine ni kuhusu mipango ya Ruben Amorim kuelekea klabu ya Manchester United. Je, ana mipango gani? Aliulizwa swali kama hilo na waandishi wa habari, na katika njia ambayo alijibu ni njia ambayo kwa kweli ilitushangaza wengi na mimi mwenyewe nikiwemo. Alijibu nini na mipango yake ni nini kuhusu klabu ya Manchester United? Hapa hapa tutapata majibu kupitia update hizi fupi ambazo zinakujia kupitia hapa hapa United TZA. Karibu sana.
Dive into the world of sports with United TZA.
Ujambo, karibu tena. Tuongee machache kuhusu kila ambacho tunazungumza kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Na jambo la kwanza nimesema tutaongea kuhusu kikosi cha Manchester United. Taarifa iliyopo ni kwamba hakuna aliye salama. Tunamaanisha nini? Hii habari imeanzia katika chanzo cha Sky Sports kutoka kule nchini Ujerumani, mwandishi akiwa ni Florian Plettenberg ambaye amesema kwamba katika vikao vya ndani ndani ya klabu ya Manchester United wamekubaliana kwamba hakuna mchezaji aliye salama. Wamekubaliana kwamba wanaweza kuuza hata nusu ya wachezaji wa Manchester United walioko sasa katika dirisha lijalo la Januari au hata katika dirisha la kiangazi la mwaka 2025 ikiwa watapata ofa nzuri kutoka kwa klabu nyingine. Wamesema kwamba wamefikia maamuzi hayo baada ya Ruben Amorim kuzungumza na uongozi, lakini pia kukubaliana naye kwamba lazima wapewe nafasi ya kuondoa yule ambaye hamtaki na kuweza kupata nafasi ya kujenga kikosi katika njia ambayo yeye mwenyewe anataka kufanya. Hii inakuja baada ya kuwa na mzunguko mzunguko kuhusu baadhi ya wachezaji kuonekana kwamba labda hawafiti katika mfumo wa Ruben Amorim, lakini pia inahusianishwa na issues za mambo ya kifedha na financial fair play, kwa sababu ili uweze kusajili wachezaji wengi lazima pia uweze kuuza wachezaji wengi kadiri inavyowezekana, kwa sababu ya sheria za financial fair play ambazo zinabana klabu kama Manchester United kufanya manunuzi bila kuuza wachezaji. Kwa hiyo klabu inaonekana imekubali na iko tayari kuuza asilimia kubwa hata zaidi ya nusu ya wachezaji waliopo ili kuweza kuruhusu Ruben Amorim kusajili wachezaji wapya ambao wanaweza kufiti katika mfumo wake, lakini pia ambayo huenda anaweza akawatumia vizuri katika siku za hapo mbeleni. Taarifa ya bwana Florian Plettenberg kutoka katika Sky Sports ya Ujerumani imesema kwamba kwa sasa wachezaji ambao wanachukuliwa kwamba wana wakati ujao ndani ya klabu, yani hawapaswi kuuzwa, ni pamoja na Amad Diallo, Kobbie Mainoo, Noussair Mazraoui, Matthijs de Ligt, Leny Yoro na Andre Onana. Lakini pia ameongeza kwamba kuna wachezaji wengine wawili au watatu kwenye kikosi hiki ambao pia wapo katika orodha hiyo. Kwa hiyo hapa natarajia labda anaweza kaa Bruno Fernandes ambaye ni captain, labda na Rasmus Højlund. Lakini inaonekana kwamba wachezaji wengi kadri inavyowezekana hawapo kwenye mipango ya Ruben Amorim na klabu iko tayari kupokea ofa ikiwa klabu nyingine zitakuja zina ofa ya kufaa kuweza kuwanunua wachezaji wengine. Hii inamaanisha kwamba hii ni rishafo kubwa sana ambayo iko tayari kutokea, na hii imekuwa kilio cha watu wengi sana, ikiwepo wewe shabiki ambao unaangalia wakati huu. Najua kabisa kwenye comments, hata baada ya klabu kuonekana ifanye vizuri, wengi watu tunasema kwamba shida kubwa ya Manchester United imekuwa kwa muda mrefu sasa sio kocha, bali pia hata wachezaji wenyewe wanakuwa wanachangia kwa sehemu kubwa kushindwa kufanikiwa kwa klabu kama Manchester United. Hii inakuja baada ya kuona kwamba tumejaribu makocha mmoja baada ya mwingine, lakini wote hawana matokeo mazuri, wakati tunashindwa kuwatumia wachezaji waliopo. Kwa hiyo inaonekana kwamba katika sehemu kubwa huenda wachezaji pia wanakuwa sehemu kubwa sana ya kufelisha klabu hii. Kwa hiyo nafikiri klabu imefikia maamuzi hayo na imesikia kilio cha wengi kwamba sasa ni wakati ambapo kila mtu anaweza kushika tano zake ikiwa hapendi kuwa sehemu ya klabu ya Manchester United. Hawajataja majina ambao wanataka kuuzwa, lakini wamesema kwamba wale ambao hawapaswi kuguswa ni pamoja na hawa ambao tumewataja: Leny Yoro, Matthijs de Ligt, Noussair Mazraoui, Amad na Andre Onana na wengine wachache ambao huenda labda ni Bruno Fernandes, labda Alejandro Garnacho, labda na Rasmus Højlund, lakini na wengine wengi klabu iko tayari kuwasukumiza mbali. Unaona jambo hilo? Ningependa hapo chini kwenye maoni uniandikie kile ambacho unaona kuhusu habari hii. Je, tuwaruhusu wachezaji waondoke? Je, klabu iuze wachezaji na hivyo kujipanga kwa ajili ya kuleta usajili mpya na kumpa Ruben Amorim kuweza kufanya usajili ambao anataka yeye, ambao anafikiri kwamba unaweza kumsaidia kufanya maendeleo ya wakati ujao? Wewe unaonaje? Karibu hapo chini unaweza kuniandikia maoni yako. Nafikiri pia hii ni idea nzuri kwa sababu tumekuwa tukililia sana swala hili la kwamba baadhi ya wachezaji, sio wote, lakini kwa asilimia kubwa wachezaji wa Manchester United sio wachezaji ambao wana vigezo na sifa za kuwa katika klabu kubwa kama hii. Kwa hiyo huenda itakuwa ni wazo zuri, lakini pia linaweza isiwe wazo zuri. Lakini nimeona pia wachambuzi wengine wa soka wakisema kwamba jambo hili litakuwa ni wazo zuri sana, kwa sababu mtu kama Rio Ferdinand kwenye podcast yake alisema kwamba ikiwa Manchester United na INEOS wamekubali kumfukuza Danny Ashworth ambaye walimpambania kutoka Newcastle kwa pesa nyingi sana na kumfukuza baada ya miezi mitano tu ya kazi, basi inawezekana hata wakafukuza wachezaji, na wakasema kwamba hiyo itakuwa ni idea nzuri. Hiyo ruthlessness ambayo wameionyesha kwa Danny Ashworth, Rio Ferdinand amesema kwamba ni vizuri pia kuwaionyeshe wanapotengeneza kikosi, yani kama mchezaji hafai kuwepo basi atuachie timu na haende zake, na Ruben Amorim apewe nafasi ya kusajili wachezaji ambao anataka na kuweza kutengeneza kikosi kile ambacho anaamini kinaweza kutufikisha nchi ya ahadi. Hiyo ni jambo la kwanza. Habari ya pili muhimu ambayo ningependa uifahamu ni kwamba tunaweza kufahamu usajili rasmi wa Ruben Amorim wa kwanza kabisa akiwa kama kocha wa Manchester United. Ungependa kujua nani anasajiliwa? Huyu anaitwa Diego Basilio Leoni Blanco, kijana kutoka Paraguay, na huyu anacheza katika nafasi ya beki wa kushoto au left wing back. Ifahamike kwamba klabu ya Manchester United imekuwa katika msukosuko wa mabeki wa kushoto ambapo Luke Shaw amekuwa katika injury muda mrefu, lakini pia Tyrell Malacia, na hivyo imewalazimisha klabu kutumia watu ambao sio natural left sided fullback kwa ajili ya kucheza katika nafasi hiyo. Lakini pia ikumbuke kwamba Ruben Amorim alipokuja anahitaji mtu ambaye ni natural kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo inaonekana kwamba klabu ya Manchester United wanafanya mazungumzo na klabu ya Cerro Porteno kuhusu kijana huyu wa umri wa miaka 17 kutoka katika nchi ya Uruguay. Hii habari imetoka Fabrizio Romano ambaye amesema kwamba Manchester United wameanza mazungumzo rasmi, na leo ametoa habari nyingine akisema kwamba mazungumzo hayo yanaendelea vizuri na klabu ya Manchester United ipo karibu kufikia makubaliano ya kumsajili kijana wa miaka 17 kutoka katika nchi ya Uruguay anayeitwa Diego Leon. Inaonekana final fee ambayo Manchester United na klabu hiyo ya Uruguay watakubaliana inafika karibu kufika pauni za Kiingereza milioni 5, hii ikiwa pamoja na ada ya nyongeza. Taarifa imesema kwamba bado wanashughulikia mambo ya mwisho na Jason Wilcox ambaye amechukua kazi ambazo alikuwa akifanya Danny Ashworth anamalizia negotiations na kukamilisha dili hili. Kwa hiyo hivi karibuni tutapata here we go ya mchezaji wa kwanza chini ya Ruben Amorim, na huyu ni Diego Basilio Leoni Blanco, mchezaji wa miaka 17 kutoka katika nchi ya Paraguay. Hii inanikumbusha story ya Caicedo. Wakati tunamtaka kumsajili Caicedo, story zilikuwa nyingi sana na alionekana kuwa mchezaji bora sana mwenye kipaji kikubwa sana kitu, lakini Brighton akamchukua na sisi tukamkosa. Na hii imenikumbusha pia maneno ambayo alisema Sir Jim Ratcliffe alipochukua klabu. Aliulizwa kuhusu kufanya manunuzi ya wachezaji wakubwa sana kama akina Mbappe, akina Bellingham, labda Neymar, Vinicius na wengine kama hao. Akasema kwamba klabu yake ambayo amenunua haina mpango wa kununua akina Mbappe, yani Galacticos, yani watu wenye majina makubwa, bali inataka kutengeneza Mbappe wake mwenyewe. Kwa ukiangalia trend ya usajili sasa hivi, inaonekana huo ni mpango mkakati wa INEOS kufanya usajili wa vijana wadogo ambao wana vipaji na hivyo kuja kuwatengeneza na kuwa na kipaji kikubwa sana baadaye. Inaweza ikalipa, inaweza pia isilipe, ni kama gambling, lakini kwa wakati kwa sehemu kubwa sana hii ni sehemu ambayo tulikuwa tunafeli sana. Kama nakumbuka Ole Gunnar Solskjaer Aliwahi kuzungumza kuhusu Bellingham kwamba angeweza kumpata akiwa bado hajaenda Dortmund, lakini pia alizungumza kuhusu Erling Braut Haaland kwamba angeweza kumpata alipokuwa kule Norway, bado hajaenda hata Leipzig. Kwa hiyo wote huko Salzburg, sorry, na wote hao amekuwa aliamini kwamba walikuwa na kipaji kikubwa sana, lakini kutokana na uongozi uliopita chini ya Glazers hawakuwa na mpango mkakati wa usajili, na hivyo tulikuwa tukikosa vipaji vikubwa sana kwa sababu ya kutotapini mapema na kuweza kuwachukua hizo potential ambazo zingeweza kutusaidia wakati ujao. Lakini sasa hivi inaonekana kwamba United wapo tayari kufanya hivyo. Umegundua kwamba walimsajili Seko Okoli kutoka nchini Mali, na huyu ni midfield. Wakamsajili Chido Obi Martin, yule mshambuliaji kutoka Arsenal, naye ni mdogo pia, lakini wakamsajili Leny Yoro kutoka Lille akiwa na umri mdogo pia. Samuel Sale pia huyu midfield ambaye pia naye ana miaka kama 17 hivi. Na leo tunasikia habari muhimu kuhusu usajili wa huyu Diego Leon. Hii inaonekana kwamba ni mpango mkakati wa kusajili vijana wadogo ambao wanaweza kuja baadaye kutusaidia katika siku za usoni. Here we go, tutaipata hivi soon kutoka Fabrizio Romano ama na waandishi wengine wa habari, na usajili huu mkubwa wa huyu left wing back ambaye anaonekana kuwa na kipaji kikubwa sana. Jambo muhimu la kujua ni kwamba huyu hata akisajiliwa sasa hivi, lili kamilika sasa hivi, lakini tusitarajie kumpata Januari au wakati huu, bali anaweza kujiunga na klabu kuanzia Juni mwaka 2025. Lakini pia hiyo inakuonyesha wazi kwamba klabu sasa inafanya madili mapema kadiri ambavyo inawezekana. Jambo lingine ambalo ni muhimu ningependa pia tulizungumzie ni kuhusu swali muhimu ambalo Ruben Amorim aliulizwa na mwandishi wa habari kuhusu akili yake. Aliulizwa kuhusu kwenye press conference ambayo alifanya kabla ya mechi ya Europa League dhidi ya Viktoria Pilsen. Aliulizwa mpango wake hasa ni nini kuhusu kile ambacho anafikiria. Je, angependa kupata Europa League kwa sababu ni sehemu pekee ambayo anaweza kupata kombe kutokana na hali ngumu ya Premier League, lakini pia kombe hilo iliweza kumsaidia kuingia na kucheza Champions League msimu ujao. Mpango wake ni nini? Alichojibu kiliwashangaza wengi sana. Hata mimi mwenyewe kweli nilishangaa. Unajua alijibuje? Alijibu hivi. Ngoja nikutafutie koti yake hapo moja nikusomee kabisa kama alivyosema, nisiongeze neno. Kwanza aliongelea kuhusu Dan Ashworth, akasema kwamba kufukuzwa kwa Dan Ashworth, akasema kwamba mtu mmoja kuondoka hakubadilishi chochote. Toka nilipojiunga na klabu hii nimepata sapoti kubwa kutoka kwa wamiliki, kutoka kwa Omar Berrada, kutoka kwa Jason Wilcox, na mimi nimekuwa sehemu yao tunapofanya maamuzi. Na hii ni mpira, jambo lolote linaweza kutokea. Akizungumza kuhusu kuondoka kwa Dan Ashworth. Sasa kuhusu swali hili ambalo aliulizwa kuhusu mpango wake na Europa League, ikiwa angependa kuchukua Europa League ili aicheze Europa msimu ujao, alisema kwamba Manchester United ni massive club. Alisema kwamba hii ni klabu kubwa, tunahitaji kushinda, na usiposhinda lazima kocha afukuzwe, lazima pia wachezaji waondoke. Maanake hapa ameongelea pia kwamba asipofanya vizuri anaweza pia kufukuzwa kama wengine ambao wamefukuzwa, lakini pia wachezaji wana haki ya kufukuzwa kwa sababu wasipofanya vizuri pia nao kwa njia kubwa wanahusika. Lakini akasema kwamba hichi sasa ndio pointi ya msingi ambayo nataka uelewe vizuri. Anasema sisi tunataka kushinda Premier League na kuirudisha klabu hii mahali ambapo inatakiwa kuwa, na hilo ndilo lengo langu na hili ndilo lengo la klabu. Kuhusu Europa League na kuingia katika Champions League msimu ujao kupitia Europa League ni jambo muhimu, lakini kwa sasa akili yangu ina focus kwenye kushinda kombe la Premier League. Huyo ndo bwana Ruben Amorim anakuambia Europa League akichukua fresh inaweza kampeleka Champions League, lakini yeye mawazo yake ni kuhakikisha kwamba klabu iwe msimu huu au msimu ujao au misimu michache ijayo ni kuchukua Premier League. Nimependa confidence yake. Mimi binafsi nimependa jinsi ambavyo ameonyesha ukubwa wa klabu hii kwamba sisi top 4, sisi Europa League si malengo yetu. Of course kwa sasa inaweza kama malengo yetu kutokana na hali ilivyo ya klabu, lakini kwa sasa kwa klabu kama Manchester United inapaswa kujipanga kutafuta ushindi wa makombe makubwa kama Premier League na Champions League. Haya makombe mengine ni mbadala tu, lakini nimependa confidence yake na kile ambacho anaamini kwamba kinaweza kutupa matokeo wakati ujao. Basi mwanasoka, haya yalikuwa ni machache ambayo ningependa kushiriki nawe katika pindi hii fupi, na hizi ni miongoni mwa updates chache kati ya nyingi ambazo zinaendelea kutokea kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Karibu sana, na hapa kila siku tunakutana Tunazungumza machache kuhusu klabu yetu ya Manchester United. Ikiwa umefika hapo kwa mara ya kwanza, basi tafadhali hebu subscribe hapo chini, lakini pia weka notification on ili usiwe unapitwa na habari ambazo zinakujia kupitia channel yetu hii. Unaweza pia kutufuata katika mitandao mingine ya kijamii kule Instagram, X na TikTok, kote huko unaweza kutupata kwa jina la United_TZA. Lakini pia tungependa chini ya video hii utuachie maoni yako kuhusu kile ambacho kimezungumzwa na zile habari chache ambazo tumekupa kupitia channel yetu hii. Usiache kutufuata, usiache kutufuatilia na usiache kulike na kushare video zetu. Hapa hapa, karibu tena, utakutana wakati mwingine ili tuzungumza mengi zaidi kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Kumbuka ni hapa tu United TZA.
Dive into the world of sports with United TZA.